Kuimba. But I want us to hear the word a very short time, and then we'll see what God has for us. Mark, the book of Luke,
Kitabu cha Luka,
Luke chapter 11, verse number 20.
Luka 11:20.
Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, she went to meet him. But Mary sat still in the house.
Luka 11:20. Lakini ikiwa mimi,
John chapter 11, verse number 20, from 20. John 11. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, he went and met him. But Mary sat still in the house.
Yohana 11:20 nasema hivi: basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa,
My Father and my God, I pray for the cooperation anointing in the name of Jesus. John 11, verse 20. Gospel of John. Injili ya Yohana. Na si ilikuwa tu hapo karibu. Connection is there now. Ukipata utasoma. Yeah.
11:20.
Nasoma Yohana 11:20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Then said Martha to Jesus, Lord, if you had been here, my brother had not died.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa.
But I know that even now, whatsoever you will ask God, God will give it to you.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Jesus said to her, your brother shall rise again.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha said to him, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
But Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He that believes in me, though he were dead, yet shall he live.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
And whosoever lives and believes in me shall never die. But believe you this?
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
In a very short time,
Kwa muda mfupi mno,
this is the first day of this meeting.
hii ndio siku ya kwanza ya mkutano huu.
Bow down your head, shall we pray?
Hebu tuinamisha vichwa tuombe.
Heavenly Father, I thank you for this meeting.
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa mkutano huu.
I pray for everyone that came,
Namwombea kila aliyekuja,
that hear the sound of my voice.
anayeisikia sauti yangu.
I pray the Spirit of God will touch their life.
Naomba Roho wa Bwana akauguse maisha yao,
Your hand will sit upon them
mkono wao uwakalie, kuwabariki, kuwapa kibali, kuwaponya, kuwakomboa
to bless them, to favor them, to heal them, to deliver them, and to bring salvation in their life.
na kuleta wokovu katika maisha yao.
I pray in the name of He who died and rose again.
Naomba kwa jina lako wewe uliyekufa na ukafufuka, kwa jina kuu Yesu,
In the mighty name of Jesus, that somebody will have a testimony in this name, Jesus' name.
ya kwamba mtu atapata ushuhuda katika mkutano kwa jina la Yesu.
And let somebody say amen.
Na wacha mtu aseme amina.
Let me hear amen.
Na nisikie amina.
A big amen.
Amina kubwa.
Amen.
I say, let me hear a thunder amen.
Nimesema wacha nisikie mgurumo wa amina.
Amen.
I want to work with you a short time in this chapter.
Nataka nitembee nawe katika kifungu hiki kwa muda mfupi mno.
It's about Martha and her sister and her brother.
Ni kumuhusu Martha, dadake na ndugu yake.
A problem that is common to human being, it came to them.
Shida ambayo ni ya kawaida wanadamu pia iliwafikia na wao pia.
They heard their elder brother, who is Lazarus, became sick.
Wakawa na ndugu yao Lazaro akawa ni mgonjwa.
But a good thing is that
Kitu kizuri ni kwamba
Lazarus was a friend of a healer.
Lazaro alikuwa ni rafiki ya mponyaji.
Lazarus was a friend of Jesus.
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
Lazarus has made a good relationship with Jesus.
Lazaro alikuwa ameutengeneza uhusiano mzuri na Yesu.
So when the problem came to Lazarus,
Sasa shida ilipotokea kwa Lazaro,
the sister remembered
dadake akakumbuka
that this guy, he has a friend.
ya kwamba huyu ndugu yangu anaye rafiki,
And this friend is very powerful in the area of healing.
na rafiki yake ana nguvu tele kwa maeneo ya uponyaji.
So now they send somebody to go and look for Jesus.
Hivyo wakamtuma mtu aende amuite Yesu.
And when they went to call Jesus, who is a friend of Lazarus,
Walipokuwa wameenda kumuita Yesu ambaye ni rafiki yake Lazaro,
the Bible said that Jesus decided to delay.
Biblia inasema Yesu mwenyewe akaamua kuchelewa.
The reason why he decided to delay
Sababu ya yeye kuchelewa,
is because the problem in the life of Lazarus
ile shida iliyokuwa maishani mwa Lazaro
was not a normal problem of human being.
haikuwa shida ya kawaida ya wanadamu.
It was there to manifest the glory of God.
Ilitukia ili ionyeshe, idhihirishe utukufu wa Mungu.
There are problems in this life
Kuna shida katika maisha haya
that may come into your life because you love God.
ya kutokea katika maisha yako kwa sababu unampenda Mungu.
When you are a friend to God,
Kama wewe ni rafiki yake Mungu,
it doesn't mean that you live a green pasture life.
haimaanishi utaishi maisha ya sawa kila wakati.
Problems may come to you because you live in the body.
Shida huenda zikakujia pia wewe, kwa sababu bado umo ndani ya mwili huu.
Problems may come to you because you eat and drink the fleshly food.
Shida huenda zikakujia kwa sababu unakula na kunywa chakula cha mwili huu.
And the Bible says, when he realized Lazarus was sick,
Na Biblia inasema alipogundua kwamba Lazaro ni mgonjwa, akawaambia wafuasi wake,
he told his disciples, I will go there, but for now, I don't have that time.
nitaenenda kule, lakini kwa sasa sina muda huo, kwa sababu
Because the problem in the Lazarus life
shida iliyokuwa ndani mwa maisha ya Lazaro
was for the glory of God.
ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Look at somebody and tell somebody, your problem may be for the glory of God.
Hebu mtazame mtu umwambie, shida yako huenda ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
May look at somebody and tell somebody, maybe your problem is for the glory of God.
Hebu mwambie mtu ya kwamba labda hiyo shida unayopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It's not necessary that every problem you encounter is from the devil.
Si lazima ya kwamba kila shida unayopitia ni ya shetani.
Sometimes God allows problem in your life.
Saa zingine Mungu huruhusu hizo shida katika maisha
So because of the love he has for you.
kwa sababu ya upendo alio nao kwako.
If Judas could not crucify Jesus,
Kama Yuda hangeliweza kumsulubisha Yesu,
Jesus would not have died.
Yesu hangelikufa,
And therefore we would not have salvation.
na pia na sisi pia tungepata wokovu.
Some problems come to glorify your life.
Shida zingine huja ili wewe utukuzwe pia,
But you need to have a spiritual eyes and a discerning heart to know whether the problem is from God or from the devil.
lakini lazima uwe na jicho la kiroho na pia moyo wa upambanuzi, uelewe kwamba hii shida ni ya kutoka kwa Mungu ama ni kutoka kwa shetani.
Now, this type of problem in the Lazarus life,
Sasa hii aina ya shida
it was not for the devil.
haikutokana na shetani,
It was to glorify God.
ilikuwa ni mtukuze Mungu,
It was to favor the life of Lazarus,
ilikuwa impatie Lazaro kibali,
so that we can preach about Lazarus today.
ndiposa na sisi tuweze kumhubiri Lazaro leo.
Now, in the name of Jesus, Martha came to meet him.
Sasa kwa jina la Yesu, Martha akaja kumlaki.
After the 4 days, he has come to the door, the gate.
Baada ya hizo siku 4 Yesu akatokea kwa pale malangoni.
And Martha heard that Jesus has come.
Martha akasikia kwamba Yesu amefika,
And now he come to meet him.
akaja ili amlaki.
And there is a place where we started reading.
Na kuna mahali tulipoanzia kusoma,
Now, Martha opened her mouth.
Martha akafungua mdomo wake akasema, Bwana we, kama
And she said, Master, if you were not here, if you would have been here, my brother would not have died.
ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangelikufa.
I want to submit to you tonight.
Nataka nikuonyeshe leo
There are problems in your life that comes in your life because Jesus is not there.
kuna shida katika maisha yako ambayo yanatokea katika maisha yako kwa sababu Yesu hayupo pale.
There are challenges in your life that are delighted to sit with you
Kuna changamoto maishani ambazo zinafurahia kukaa pamoja nawe
because Jesus is not available.
kwa sababu Yesu hayupo pale nawe.
There are challenges in your life that may move with you every day because Jesus is not available.
Sasa hizi shida katika maisha yako ambazo zinaweza tembea na wewe kila siku kwa sababu Yesu hayupo.
Tonight is a night to make Jesus available.
Usiku ni usiku wa leo, umfanye Yesu apatikane.
Tonight is a night to allow him to knock at your door.
Leo ni usiku, umruhusu abishe mlangoni mwako.
Tonight is a night to make sure that you don't leave this ground the way you came.
Usiku huu ni kwamba uhakikishe usitoke maeneo haya, usitoke uwanja hapa jinsi ulivyokuja.
I don't know what you are going through in life.
Jui unachokipitia maishani.
Maybe there is a problem that has pushed you to this service tonight.
Labda kuna shida ambayo imekusukuma uingie katika ibada hii leo,
Because where Jesus is, there is salvation.
kwa sababu mahali alipo Yesu hapo pana wokovu.
Where Jesus is, there is healing.
Mahali Yesu alipo hapo pana uponyaji.
Where Jesus is, there is good miracles.
Popote Yesu alipo kuna miujiza mingi.
And maybe you came here with a situation like of Lazarus, who had a condition of death.
Labda ulikuja na hali kama ile ya Lazaro ambaye alikuwa na hali ya kifo.
The Bible says he was sick, and Jesus delayed until he died.
Biblia inasema alikuwa mgonjwa na Yesu akajichelewesha mpaka Lazaro akafa.
And when he died, Jesus remained 4 days to make sure that the problem of that man
Na alipokufa Yesu bado akachelewa kuhakikisha kwamba shida yule mtu
has gone beyond the repair of men.
imepita vile mwanadamu anaweza saidia.
Silver and gold cannot solve it.
Dhahabu na fedha hazingeliweza kusaidia pale.
He waited until when no man can solve it.
Alisubiri mpaka hakuna mwanadamu yeyote angepatikana kusaidia.
In that state, it happened to him because he wanted to show people
Na hiyo ni kifo ikatokea kwake kwa sababu alitaka watu wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni
that there is God in heaven who can bring back the thing that is rotten.
anayeweza kufufua hata vitu vinavyooza.
There is God in heaven.